Anakwenda nyumbani kwake. Kala ugali na ndimu ni nyumbani kwake, hayuko kwenye nyumba ya kupanga. Jirani akamsema Amina amekula ugali na ndimu. Hapana. Na majenda yetu ya maendeleo yetu kimapinduzi. Haya, kimapinduzi. Haya, huo ndio ukombozi wa kimapinduzi kwa vijana wetu hawa. Kwa vijana, pokeeni kule Dodoma, baadaye huko tutaona nini cha kufanya. Kwa baadhi yenu mtapokea kwa niaba ya wengine wote. Sasa zawadi hii ikawe chachu ya kucheza zaidi na kutufikisha mbali. Sasa tunangojea performance ya wengine walioko kwenye CECAFA huko na Taifa Stars. Tunangojea performance yao na wenyewe wakija wametupa fahari, tutawapongeza na tutaangalia nini cha kuwafanyia pia. Kwa hiyo kwa ujumla nawashukuru wasanii wetu Kayumba na Frida, na nyinyi mmekuja, mmekuwa na sisi, Madam President wa rap na wimbo wako wa Madam President pia. Kayumba naye anasema shukrani kwa mama, na isiyo Mama Samia peke yake, lakini mamama wote kwa mambo tunayofanyia watoto wetu, taifa na dunia kwa ujumla. Kwa tunawashukuru sana. Na nyinyi jiendelezeni upande wenu wa sanaa, vuteni wenzenu, waendelezeni, tengenezeni makundi yenu, nendeni mbele na Mungu atawasaidia. Hiyo ndiyo ajira. Tunafurahi tukiona tunawaajiri. Jambo moja la kuangalia, silka, mila na desturi zetu Tanzania. Msingie huko mkafata yale mataifa makubwa huko. Yale mataifa makubwa wanayakwao na sisi tunayakwetu. Mnaweza mkawa wazuri tu, lakini mkalinda bado mila, desturi na silka zetu, na taifa lenu likajulikana duniani. Wanangu, nimeongea sana na nikikaa hapa nasikia harufu inatoka kwenye viungu kule, kilichomo sikijui. Kwa nadhani sasa kama tunafanya kazi ya kukabidhiana hivyo vitu, baada ya hapo niwakaribishe sana kwa chakula cha mchana. Karibuni sana hapa Ikulu. Mungu awabariki. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na sasa niko tayari kupokea kombe.
Haya jamani, naomba tusimame na tupige makofi mengi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Captain sogea uweze kumkabidhi kombe Mheshimiwa Rais. Captain sogea, Amina Ali Bilal. Brass band tujiandae kwa fanfare wakati Mheshimiwa Rais anakabidhiwa kombe, huku tukipiga makofi mengi sana ndugu zangu. Makofi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais.
Naona captain kakupa kombe, lakini ingekuwa ni bora zaidi wale wachezaji bora kwa kila mechi hizo za kwao angalau wakakukabidhi ambao sogeni. Na katika hao ulizungumza kwamba tunataka wakacheze nje. Mmoja wapo mwaka jana aliondoka anacheza Morocco kule.
Mheshimiwa Rais wa TFF, Katibu Mkuu anataka kuyataja majina, yuko pale. Karibu.
Kwanza yupo captain ambaye ndo alikuwa mchezaji bora wa overall, atakukabidhi mpira huo.
Captain. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna Mwanahamisi Omari, yeye alikuwa Mwanahamisi alikuwa mchezaji bora wa mechi ya Zimbabwe. Mechi ya Zimbabwe ambaye pia anacheza Morocco hiyo kimataifa. Nafikiri ya kwako iko hapo.
Brass band, brass band. Jamani, tuwashangilie.
Asante. Mheshimiwa Rais, asogee Stumai Athmani, alikuwa mchezaji bora mechi ya Sudan Kusini.
Tumpigie makofi mengi sana Stumai. Wana brass band, tujiandae kwa fanfare. Brass band.
Asogee Fatuma Isa Suleiman, mchezaji bora wa mechi ya Botswana.
Tumpigie makofi mengi Fatuma Isa, mchezaji bora mechi ya Botswana. Haya, naona tukio hilo limemalizika. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hili ambalo umelizungumza la kuwakabidhi hati za viwanja, nadhani kwa niaba yao labda watano hivi wangepokea. Katibu Mkuu,
Asante. Asante. Mheshimiwa Rais, wa kwanza atakuwa kapteni wetu Amina. Goalkeeper. Sawa.
tumshangilie kwa makofi mengi sana. Anapokea hati yake Mheshimiwa Rais, anaangalia. Piga makofi mengi.
Afuatie Mwanahamis Shurua kupokea hati. Ajiandae Stumai.
Haya, brass band tujiandae na fanfare na makofi mengi sana. Huu ni upendo.
Stumai Athmani, Mheshimiwa Rais, walikuwa mchezaji bora pia wa mechi ya Sudan Kusini ile. Ajiandae Fatuma Isa.
Piga makofi mengi na brass band kwa fanfare.
Huyo ni Fatuma Isa, Mheshimiwa Rais, na ndiye aliopiga lile shuti, kipa akapangua,
Tumshangilie, tumshangilie Fatuma. Fanfare.
tukapata goli. Mheshimiwa, naomba utoe hati ya mwisho kwa Enekia Lunyamila. Huyu ndio mfungaji wa goli letu la ushindi siku ya finali.
Makofi mengi kwa Lunyamila. Anapotembea sasa huwezi amini, lakini mambo yake mazito.
Haya, mnaitwa msogee mbele kwa Mheshimiwa Rais. Mmeandika historia, mnastahili pongezi. Tuwashangilie jamani mashujaa wetu.